Dynamo umeshuka kimziki. Dynamo umeshuka kimziki. Lazima ukubali umepotea tena sana. Na ukitaka kulijua hilo na kulifahamu vizuri hilo, pima kiki zako zote unazozifanya haziendi popote. Lakini Harmonize anapofanya kiki, ni kiki kweli. Tizama penzi lake na Kajala mpaka leo ni gumzo. Lakini wewe umejidai kujitia wewe na Zuchu wapi? Watu wanaona kawaida tu, wanaona yale yale tu. Mama Mia, kiki ya Harmonize ni kiki. Kiki ya Harmonize ni kiki kweli kweli. Harmonize akifanya jambo lajulikana dunia nzima. Dynamo sasa. Harmonize na Dynamo tofauti yao ni nini? Harmonize amekuwa ni mwenye kuonyesha upendo mkubwa sana kwa baadhi ya wasanii wenzake wa hapa nchini na nje ya nchi. Mfano mzuri ni alivyoenda kumsaidia na kumtoa polisi Kizz Daniel. Harmonize amekuwa na moyo wa upendo, lakini Dynamo amekuwa na moyo wa chuki na fitna kwa baadhi ya wasanii wenzake. Mfano mzuri ni kwa Rayvanny, baada ya kuzungukwa na kufanyiwa figisu za kufutwa nyimbo yake ya Tetema. Baadhi ya watu wanasema kwamba wimbo huu umefutwa na S2Kizzy. Sasa najiuliza swali, S2Kizzy kwa nini asingefuta nyimbo hii wakati kabla Rayvanny hajatangaza kuondoka huko alipokuwa? Kwa nini baada ya kuondoka ndio figisu hizi zitokee? Hiyo ni kuonyesha roho mbaya. Msanii unakuwa na roho mbaya kwa wasanii wenzako, unakuwa na roho ya kishetani, roho isiyokuwa na huruma na wasanii wenzako. Alafu baadhi ya Tanzania wanakupenda kwa kitu gani ulichokuwa nacho? Roho mbaya, sura mbaya, nywele mbaya, domo kubwa, unashindwa kuonea huruma na wasanii wenzako. Tizama Harmonize, wallahi kwa roho ya huruma na upendo, Kizz Daniel ameenda kuwekwa ndani, kaenda kumtoa, kamfariji msanii kutoka nje. Je, wa ndani anawapenda kiasi gani? Ikiwa msanii tu wa nje ya Tanzania amempenda na kumuonyesha upendo namna hiyo, je, akiwa wa hapa Tanzania? Harmonize acha awe Harmonize. Harmonize ni mfano wa kuigwa. Harmonize ni msanii bora. Harmonize ni msanii ambaye ana heshima na upendo kwa watu wote. Da, Mama Mia, salamu hizi naomba nifikishie Scotland kwa rafiki zako, kisha wazirudishe Tanzania kwamba Tanzania kuna msanii bora, Harmonize ndiye anayefanya vizuri kwa sasa. Mwingine ana roho chafu, roho mbaya. Zuchu, mdogo wangu, naomba nikuulize, wewe na Mobeto nani msichana mrembo? Nani ambaye ni mzuri kwa sura na umbo na shepu? Hivi kweli Dynamo amemwacha mwanamke yule na mtoto, wala hamuulizi la kheri na la shari? Mama Mia, nisaidie kuuliza watu wa Scotland kwamba Hamisa Mobeto na Zuchu ni nani, ni yupi msichana mrembo? Wewe tangia tumekuambia we ni mfupi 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 mfupi, umeanza kuvaa viatu virefu uonekane na wewe ni mrefu kama Hamisa Mobeto. Ipo siku utavaa zile ngongoti zile, yale mamiti yale unavaa unakuwa, ili mradi tuonekane ni mrefu. Zuchu, fanya mziki, achana na mapenzi. Zuchu, fanya mziki. Alafu umebugi sana, wallahi umebugi sana Zuchu. Utakuja kuyakumbuka haya maneno yangu one day, utakumbuka maneno yangu, wallahi utayakumbuka maneno yangu Zuchu, I promise you. Mama Mia, Zuchu atayakumbuka maneno yangu wallahi, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu mtukufu, utayakumbuka maneno yangu. Achana na mambo ya mapenzi.
Na kama unadanganywa, tunafanya kiki, mwenzio yuko serious. Wewe danganywa kama tunafanya kiki tu, tunafanya tension, kumbe mwenzio anakufuturu kweli. Mwenzio anakula utamu huko anakudanganya tunafanya tension ili uandikwe kwenye mitandao uzungumziwe. Endelea, utadanganywa mpaka lini wewe mtoto wa kike wewe? Baada ya kuandika miziki mizuri uimbe ufanye show za maana, sasa hivi hata show pia mfanye show nzuri. Zamani Dynamo alikuwa akifanya show nzuri sana, alikuwa akifanya show za maana sana, alikuwa akicheza akiwaburudisha mashabiki. Sasa hivi kwenye mastage mmebaki mnakumbatiana tu, muonekane nyinyi wapenzi. Baada ya kufanya show mnabaki kwenye mastage mnakumbatiana tu. Sasa siku moja mtandao show hapo Mtanzania atakayekuja, kweli kweli tunaenda kuona wakikumbatiana tu. Napendwa, unapendwa na nani? Dynamo akupende kwa kitu gani? Mfupi. Utabaki kuvaa viatu virefu uonekane mrefu sasa hivi. Pima kiki zako zote unazozifanya, haziendi popote. Lakini Harmonize anapofanya kiki, ni kiki kweli. Tizama penzi lake na Kajala mpaka leo ni gumzo. Lakini wewe umejidai kujitia wewe na Zuchu wapi? Watu wanaona kawaida tu, wanaona yale yale tu. Mama Mia, kiki ya Harmonize ni kiki. Kiki ya Harmonize ni kiki kweli kweli. Harmonize akifanya jambo lajulikana dunia nzima. Dynamo sasa. Dynamo umeshuka kimziki. Dynamo umeshuka kimziki. Lazima ukubali umepotea tena sana. Na ukitaka kulijua hilo na kulifahamu vizuri hilo, pima kiki zako zote unazozifanya, haziendi popote. Lakini Harmonize anapofanya kiki, ni kiki kweli. Tizama penzi lake na Kajala mpaka leo ni gumzo. Lakini wewe umejidai kujitia wewe na Zuchu wapi? Watu wanaona kawaida tu, wanaona yale yale tu. Mama Mia, kiki ya Harmonize ni kiki. Kiki ya Harmonize ni kiki kweli kweli. Harmonize akifanya jambo lajulikana dunia nzima. Dynamo sasa. Dynamo umeshuka kimziki. Dynamo umeshuka kimziki. Lazima ukubali umepotea tena sana. Na ukitaka kulijua hilo na kulifahamu vizuri hilo, pima kiki zako zote unazozifanya, haziendi popote. Lakini Harmonize anapofanya kiki, ni kiki kweli. Tizama penzi lake na Kajala mpaka leo ni gumzo. Lakini wewe umejidai kujitia wewe na Zuchu wapi? Watu wanaona kawaida tu, wanaona yale yale tu. Mama Mia, kiki ya Harmonize ni kiki. Kiki ya Harmonize ni kiki kweli kweli. Harmonize akifanya jambo lajulikana dunia nzima. Dynamo sasa.